إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داع إلى رضوانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الكرام، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم إن شاء الله تعالى سنكون في العنوان مثل الحياة الدنيا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya Ijumaa ya leo tutakumbushana juu ya unwan mathalul hayati dunia, mfano wa haya maisha ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika aya iliyoko kwenye Suratul Kahfi aya ya 45, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ard mimma fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wadhrib lahum, wapigie mfano, akimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie hawa wanadamu mfano wa haya maisha ya dunia. Kama in anzalnahu minas sama, ni sawa na maji tunayoyateremsha kutoka juu mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardh, yakachanganyikana na mimea ya ardhini. Fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, mara yakawa ni mabua, yakawa ni majani yamekauka, yanapelekwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii ameupigia mfano wa maisha ya dunia, na maisha haya ya dunia ndio anaishi ndani yake mwanadamu. Allah akasema ni sawa na maji. Maisha yote ya dunia unaoishi wewe ni sawa na maji yaloteremka kutoka juu mbinguni yakaja kwenye ardhi, yakachanganyikana na mimea ya ardhini, yakaotesha baadhi ya mimea na mingine ikaharibika kwa maji kuwa ni mengi, au kwa sababu maji yamekuwa ni machache hayakuweza kuotesha na kumea. Lakini fakhtalata bihi nabatul ardh, ikachanganyikana na hii mimea ya ardhini, ikaota baadhi ya mimea, ikakua, ikawa ya kijani. Lakini matokeo yake baada ya ile khadhra, fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, Yakawa ni mabua ya kupeperushwa na upepo, yamemalizika, yamekwisha. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ana uwezo. Imamu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake akasema, limadha shabaha Allahu ta'ala dunya bilma, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala apigie mfano wa dunia kwa maji? Akasema, wadhirib lahum mathala alhayati dunia, wapigie mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas sama, ni sawa na maji tuliyoyateremsha kutoka juu mbinguni yakaja ardhini yakachanganyikana na mimea ya ardhi. Qala alhukama, wanawachuoni wa hikma katika hili wakasema, shabaha Allahu subhanahu wa ta'ala dunya bima'in, Allah subhanahu wa ta'ala amepigia mfano wa maisha ya dunia ni sawa na maji, lianna almaa la yastaqiru fi mawdhi'in, kwa sababu tabia ya maji huwa hayatulizani sehemu moja. Maji yakiteremka kutoka juu mbinguni hayawezi yakatulizana yakatuama sehemu moja kwa muda mrefu, na yakikaa pale kwa muda lazima yataingia chini ardhini, yatamalizika. Baada ya muda patakauka, patakuwa kama vile hapakuwa na maji eneo hilo. Majuzi hapa mvua zilifululiza, maji yalikuwa ni mengi kila kona, lakini sasa hivi ukipita kila sehemu ni pakavu, hakuna maji, yamekauka. Maana yake maji huwa hayatuami sehemu moja yakakaa muda mrefu. Baada ya muda ima yatakauka, yataingia chini ya ardhi. Baada ya muda ima yatafuata ile suyulu, yakafuata mikondo, mifereji, yakaenda. Ndiyo tabia ya maji, hayawezi kukaa katika eneo moja kwa muda mrefu. Asema kadhalika dunia la tabqa ala halin wahidin, hivyo hivyo dunia haiwezi kabakia kwenye hali moja hata siku moja. Dunia ina mabadiliko. Hata kwenye utafutaji wetu, leo umepata faida, kesho umepata hasara. Umepata faida siku mbili, umepata hasara siku 10. Umepata faida siku 10, umepata hasara siku moja. Haya yote ni katika maisha ya dunia. Leo umeamka ni mzima, kesho umeamka ni mgonjwa. Leo umeamka una nguvu, ni mchangamfu, kesho umeamka umechoka. Lakini wakati mwingine kuna siku hautaamka. Yaani utakuwa watu wataamka, wewe utabakia hapo hapo kitandani. Watakaye kutoa hapo ni watu wanakubeba, wanakupeleka kaburini. Haya ndo maisha ya dunia yalivyo. Hayawezi yakatuama yakatulizana katika sehemu moja yakabakia pale pale daima. Ukabakiwa kama ni hali nzuri, ukaishi na hali nzuri maisha yako yote. Kama ni hali mbaya, ukaishi na hali mbaya maisha yako yote. Kama una afya, ukaishi na afya maisha yako yote. Hapana, maisha ya dunia ni maisha ya kugeuka, hayawezi yakabakia katika hali moja. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaleta katika ile hadithi akatuambia ya kwamba kun fi dunya kaannaka gharibin au ghabiri sabil, ishi katika hii dunia kama vile wewe ni mgeni au mpita njia. Abdullah ibn Umar Abu Abdurrahman radhiyallahu ta'ala anhuma akasema, idha asbahta fala tantadhiru almasaa, ukiamka wewe ni mzima usidhani itafika jioni ukiwa ni mzima. Wa idha amsaita fala tantadhiru sabaha, na pindi likichowea wewe ni mzima usidhani asubuhi itakudiriki ukiwa bado ni mzima. Wa khudh min sihatika limaradhika, afya ulionayo jiandae kabla haujawa ni mgonjwa. Wa min hayatika limautika, na uhai ulioupewa wewe utumie kwa ajili ya kesho utakapokuwa umekufa wewe. Uhai ulionayo hivi sasa ndiyo hazina itakaye kusaidia wewe na itakufaa baada ya kuondoka katika dunia yako. Ima uitumie vizuri au uitumie vibaya. Ukiitumia vizuri nurun ala nurin, ukiitumia vibaya fawailul laka wa wailul laka. Ukiitumia vizuri utakuwa umepata kheri, ukiitumia vibaya majuto yatakugeukia wewe. Haya ndiyo maisha ya dunia. Kisha akasema wali anna almaa, na kwa sababu ya maji, la yaqdiru ahadan an yadkhula wala yabtalla fihi, Kwa sababu tabia ya maji, haiwezekani yoyote yule akaingia kwenye maji na miguu yake isilowane. Yaani ukaingia kwenye maji ukatoka ukiwa ni mkavu, haiwezekani. Yoyote atakayeingia kwenye maji lazima tabtalla min alma, lazima atapata unyevu wa maji, ataloana. Kadhalika dunia, hivyo hivyo dunia. Akatuambia kwamba la yaslamu ahadan min fitnatiha wa afatiha. Hivyo hivyo dunia, kama vile ambavyo atakayeingia kwenye maji ni lazima ataloana, kadhalika atakayeingia kwenye dunia ambayo tayari tushaingia katika dunia, mimi na wewe ni lazima tulowane katika dunia hii. Na kulowana na hii dunia maana yake ni nini? La naslam min fitnati dunya wa afatiha, hatuwezi tukasalimika sisi na fitna za hapa duniani, wala hatuwezi tukasalimika sisi na maafa ya hapa duniani. Ni lazima yatamkumba kila mmoja wetu fitna za dunia, maafa ya dunia, mitihani ya dunia, misukosuko ya dunia. Hata kama utakuwa ni mcha Mungu kiasi gani, lakini ghubaruha tajiduka, vumbi lake la maasi ya duniani litakukuta, vumbi lake la maovu litakukuta, vumbi la fitna litakukuta, lazima utapata. Ndio maana mmoja aliwahi kwenda kumuuliza mmoja katika wema waliotangulia, akamwambia, vipi, mbona hata tunapozidi kumkithirisha kuelekea kwa Allah na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, la yastajibu duaana, mbona haitikii dua zetu? Faqala lahu, akamjibu akamwambia, lianna riha almaas qad dabba kulla makani, kwa sababu harufu ya maasiya imenuka katika pembezoni zote za dunia. Harufu ya maasiya imetanda, imefuta ile safwati dunia, imefuta harufu nzuri katika maisha ya dunia, kote kumeharibika, harufu imekuwa ni mbaya, imekuwa ni muntina, inanuka vibaya. Kwa hiyo lazima utakutwa na vumbi hilo, mahma yakun, vyovyote itakavyokuwa. Lakini pia akatuambia wali anna dunia, na kwa sababu hii dunia yadhhabu wala yabqa, dunia itaondoka na haiwezi kabakia daima. Dunia ipo, lakini ipo siku itaondoka hii dunia, wala yabqa, na wala haitobakia. Kadhalika wali anna almaa yadhhabu wala yabqa, kwa sababu maji huondoka na hayabaki. Kadhalika dunia tafna wala tabqa, hivyo hivyo dunia itamalizika na wala haitobakia. Kama mnavyoona maji huondoka na hayabaki daima muda wote, kadhalika dunia itaondoka na haitobakia daima muda wote, itaondoka. Itakuja siku miongoni mwa masiku tutasema qad qamati saa, kimekwisha kisimama kiyama. Walianna almaa, na kwa sababu ya maji, idha kana biqadrin kana nafi'an munbitan, wa idha jawaza almiqdara kana yadhurru muhlikan. Kwa sababu tabia ya maji yakiwa ni ya kawaida, yananufaisha, yanaotesha, yanafaidisha. Na hivyo hivyo maisha ya dunia yakiwa ni ya kawaida yataleta manufaa, lakini pia vile vile hayawezi yakadhuru. Kama unavyoona maji yakiwa ni mengi, tunasema mafuriko yamepiga mahala fulani, watu wameangamia, wamekufa watu kadhaa, kwa sababu maji yamekuwa ni mengi. Hivyo hivyo maisha ya dunia, ukiishikilia dunia kwa wingi inakuangamiza sawa na mafuriko yakizidi eneo lolote lile linaangamiza. Na dunia ukiizidisha mahala popote inakuangamiza dunia. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaipigia mfano hii dunia. Wakadhalika dunia, na hivyo hivyo dunia, alkafafu minha yanfa, dunia ikiwa inatosheleza, ukipata arrizqu kafaf inakunufaisha. Walfudhulu minha yadhur, na kitakachozidi kinaleta madhara. Kadhalika yatakikana hivyo hivyo, ukiishikilia dunia ukataka uizidishe inakuletea madhara. Kinachotakikana ni alqanaa, mtu utosheke na dunia yako. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum marratan thaniya thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa laqad faza wa najal muttaqun.
Ndugu zangu katika iman, mathalul hayati dunia, mfano wa maisha ya dunia. Qala Hakim ibn Hizam radiyallahu ta'ala an, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fa'atani, thumma sa'altuhu fa'atani, thumma sa'altuhu fa'atani. Hakim ibn Hizam, radhi za Allah ziwe juu yake, ni katika masahaba, akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema nikamuomba chochote katika mali, Bwana Mtume akanipa mara ya kwanza. Kisha nikaenda mara ya pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akanipa. Nikaenda mara ya tatu, nikaomba, Bwana Mtume akanipa tena. Faqala, baada ya kunipa kwa mara ya tatu akasema, inna hadhihi al-amwal, mali hizi hapa duniani, inna hadhihi al-amwal hiya dunia, hizi mali ndiyo dunia yenyewe. Khadiratun hulwatun, zinavutia, ni za kijani lakini ni tamu, zinapendeza, kila mmoja anatamani kuionja dunia yake. Faman akhadhahu bitibi nafsi burika fi, atakayeichukua kwa nafsi safi anabarikiwa katika riziki yake. Lakini waman akhadhahu biishrafi nafsi, atakayeichukua kwa ajili ya kujitukuza na kujikweza na kujisifu kwamba yeye ni tajiri, kujisifu kwamba yeye ni mwerevu katika hii dunia, kama maisha mazuri amefika, huyu mtu asema lam yubaraku lahu fi, hatobarikiwa katika dunia yake, hawezi akapata baraka yoyote katika dunia yake. Wa kana alladhi yakulu wa kana kalladhi yakul wala yashba, atakuwa ni sawa na mtu anayekula na wala hashibi. Kila anapokula hashibi, kila anapokula hashibi, ndiyo dunia itamuweka katika mazingira yale. Waliyadul ulya khairun min alyadi sufla, na mkono wa kutoa ni mbora kushinda mkono wa kupokea. Waliyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Maana yake mkono wa kutoa ni mkono bora kushinda mkono wa kupokea siku zote. Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi wenye kutoa kupata thawabu. Kila anayetoa Allah anamzidishia na anapata thawabu, lakini wale wenye kupokea hawajaahidiwa chochote. Wale wenye kupokea hatujaambiwa wana thawabu kiasi gani, lakini wenye kutoa Allah subhanahu wa ta'ala anawatumia malaika kila siku. Malaika wakisema maneno haya, mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa. Mmoja anasema Allah mpe kila mwenye kutoa mpe badala, mwingine anasema Allah mpe kila anayezuia mpe maangamifu kwenye mali yake. Aliyadul ulya khairu min alyadi sufla, mkono wa kutoa ni bora kushinda mkono wa kupokea. Hadithi aliyoipokea Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala an Abu Abdullah anasema ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, qad aflaha man aslama wa ruziqa kafaf, amefaulu yoyote yule atakayejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na riziki yake ikawa ni yenye kutosheleza. Kila akipata anasema alhamdulillah, hata kama amepata ni ndogo asema alhamdulillah. Qad aflaha man aslama wa ruziqa kafaf, amefaulu yoyote atakayejisalimisha kwa Allah na riziki yake kila aipataye yamtosha, amefaulu mtu huyo. Waqana'ahu Allahu bima a'ta, na Allah akamtosheleza kwa kile alichompa. Hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi katika sanad hadithun sahih, asema an Fadala ibn Ubaid annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Fadala ibn Ubaid anasema nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, tuba liman hudiya ila alislam, pepo itakuwa ni ya yule aliyeongozwa kwenye Uislamu. Wa kana aishuhu kafaf wa qanna, na riziki yake inatosha na akakinahika. Kila akipata riziki anasema alhamdulillah aliyeniruzuku kwa riziki hii, na akakinahika na kile alichonacho, akaona kwamba kile ambacho hakijanipata kilikuwa si cha kwangu, Ma aswabaka lam yakun liyukhtiaka wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, kilichokukosa kilikuwa si chenye kukupata na kilichokupata kilikuwa si chenye kukukosa. Ukiwa na imani hiyo, basi wewe umesalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ra'aytu alqanaa ra'sul ghina, nimeona kukinahika ndiyo msingi wa utajiri. Kukinahika ndiyo msingi wa utajiri. Kwa nini? Asema sarraftu biadhyaliha mutamasikan, nikawa mimi ni mwenye kushikilia mkia wa kukinahika. Fala dha yarani ala babi wala dha yarani ala munhamikan, sioni mtu yoyote hawezi kaniona kwenye mlango wake nimeenda kumuomba, wala siwezi kukimbilia mali ya yote yule kwamba mimi nimekuwa nina tamaa naye. Fasirtu ghaniyan bila dirham, nikajikuta mimi ni tajiri na wakati similiki hata dirham moja. Fasirtu ghaniyan bila dirham, nikajikuta mimi ni tajiri ili hali sina hata shilingi moja mfukoni, kwa sababu nimekinahika katika moyo wangu. Akasema maneno haya, wa amurru ala nasi shabha almuluk, napita kwa watu kama vile mfalme amepita. Nikipita kwa watu kama vile mfalme amepita, kwa sababu sihitaji za kwao wala sina tamaa na vya kwao. Nikawa napita kwa watu naheshimika, naonekana ni mfalme. Kwa maneno haya ndiyo yaliyemfanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaambia Waislamu kwa ujumla, yoyote yule laiti akachukua kamba akaingia porini akakata kuni kaingia mjini akauza akala, ni bora zaidi min ayatakaffafa nnas, kuliko kuombaomba watu. Haya ndio maisha ya dunia yalopigiwa mfano na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala akayapigia mfano kwenye aya ya Sura Al-Kahfi kadhalika. Akhiran, mwisho tuseme ya kwamba khairul kalami qalilul huruf kathirul qatuf balighul athar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqika almustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'a minhum wal amwat. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna. Aqimis salah.